Tamthilia hii ya Siri za Familia imeletwa kwenu na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri.
Sasa narudije na huko ndio dadangu.
Kwa kwako milioni kumbe ni hela ndogo eh?
Pumbavu mkubwa wewe.
Hivi ni mzima wewe? Zitakuwa ndoto tu za hizi jioni jioni. Naona jasho limekutoka umesikia hela.
Sasa sikiliza, kwa sababu leo najua utakuwa kwenye show. Leo nikifika pale utajua kabisa Pezi amekuja. Kuna vitu nataka niongee na wewe, nataka nikufanyie vitu vikubwa sana katika bendi yako. Sawa? Niko mjini, nimefika mjini hapa. Wengi wanajua niko mjini. Kwa hiyo sio utafanya biashara nzuri tu. Na nataka leo ndio ni mdhamini wa bendi yako. Okay. Merci, merci, merci. Baadaye tuwasiliane. Asante. Uko tayari?
Niko tayari. Samahani nikuulize kitu.
Ehe.
Wakati unazungukia biashara zako, baada ya hapo labda huo uko wapi?
Ndio. Nikikutajia makazi yangu kwa hapa Tanzania
Makazi yako yani nakusudia.
Basi nakwambia si nikakutana na Skeleton. Kawaje mbaba siku hizi? Kapasuka nakwambia kifua hicho sio anapiga chuma.
Haiwezekani.
Mimi hata yaani mpaka nimekusahau.
Yaani nimezitoa mbali. Unajua mbali?
Sasa mbona sio kuniambia kama utachelewa?
Nilisahau kwenda na simu. Samee mamangu.
Brenda, huyu ni mdogo wangu anaitwa Sophie. Niko naye hapa nyumbani. Huyu anaitwa Brenda, rafiki yangu wa kitambo. Yaani sisi enzi hizo yani kama tunafanya haina haja ya ratio yani.
Enzi hizo. Wewe hapo, wewe hapo.
Yaani ukicheka
Sio mimi huyu hapo.
enzi zetu hizo. Huyu hapo mdogo wake anaitwa Kelly. Jamani, Sofia wangu huyu ndo tuko naye hapa nyumbani. Tunaendelea na maisha yetu.
Aya, mimi nashukuru kuwafahamu. Karibuni sana.
Tena nilikuwa nimebandika chakula huko, nikaa nimekifunikia.
Asante.
Sasa akakicheki basi kama kimeiva vizuri asije kafinisha.
Sawa mwanangu. Haya.
Basi nakwambia kapasukaje shoga? Nilikuwa mpasuka.
Hatari.
Nikamwambia Skeleton unakula mila siku hizi.
Hapo maneno yako sasa.
Wewe mtu mwembamba kama mimi leo akajifua hilo.
Dada Yana, samahani, naweza kwenda kumsaidia kupika?
Be. Ruksa.
Nini?
Jamani, wewe si mgeni.
Sasa kwani mgeni ndio usimsaidie mtu jamani? Naenda eh?
Ah, unaweza tu kaenda.
Huyo. Haya, baadaye.
Aya.
Yaani hapo ni dada.
inakuwa masehemu tofauti tofauti. Masehemu zangu mimi kama nitakuwa nakaa siku chache, mara nyingi nakuwa niko Serena Hoteli, Mara nyingi nakuwa kule mjini Posta, kuna hoteli nyingine pale Kilimanjaro Kempinski. Ndio pale nikakaa pale miezi miwili, ndio muda mfupi niko hapa. Na kama nitaona kwamba nataka ile private yenyewe, privacy kabisa, yani ile nitulie vizuri, nachukua apartment. Na sitaki apartment ya kijinga. Apartment yangu nao kama mimi kwa mwezi nalipa milioni 6 kwa mwezi.
Yaani huko nimemwaga sister amekuja kusaidia hapa kupika pika.
Karibu, nisaidie.
Asante. He? Hiyo nguo nani kakushonea alafu nzuri?
Hii kuna duka moja hivi sister ananipeleka kule Kinondoni. Lina kila aina ya pambo unaijua wewe.
Kinondoni. Basi mwenzio nilikuwa na nguo yangu ya hivi hivi, sema sasa yenyewe, yani huyo fundi alinishonea, akanishonea hivi hapa hivi katikati hapa kuna kimshono fulani hivi akaniwekea.
Mungu kakupa wewe, wengine sijui tulikuwa wapi maskini.
Acha uongo bwana. Acha uongo. Yaani sikuzidi wewe. Kwa hiyo shape nakwambia, yani hapa sasa hii shape yako unatakiwa unatafuta tight fulani hivi nzuri fulani vizuri. Unavaa nakwambia hizo tight, yani inakutight. Nitakuletea zawadi.
Biashara yangu kama nilivyofanya kwako, sio kwamba unanipa pesa. Natoa mali kauli tu. Nataka mzigo milioni 6 kuachia. Nataka mzigo milioni 30 kuachia. Ukimaliza unaweka kwenye akaunti yangu basi biashara kwenda. Wazazi wangu kule Kongo. Ana hoteli babangu Bukavu. Babangu kule Bukavu hoteli yake inafaa vizuri. Kwa hiyo ile baada ya kufariki zile mali zote zimekuwa kwangu mikononi kwangu mimi. Kwa hiyo ngoja kwanza. Wale vijana wanaenda vizuri, kama niko hapa ananipa taarifa biashara kwenda vizuri. Kinshasa. Kinshasa nikishuka mjini pale wanajua kwamba huyu kijana yupo hapa kwa sababu babangu general aliacha ile mzigo pale. Kwa sababu babangu alikuwa general wa jeshi kule. Kwa hiyo nafika pale naangalia mabiashara yanakwenda vipi, na nikiwa huko napata taarifa tofauti tofauti biashara. Basi hivyo kikubwa tena moja tu Tanzania niangalie biashara mtaji. Maisha maliza.
Nikuelewa.
Unataka kitu kingine?
Hapana.
Uliza swali mama, usiogope.
Hapana, tutazungumza zaidi.
Ujue kuna kitu kimoja kabla utoka banda ng'ombe. Manyanzi yako unanivutia sana.
Asante.
Sawa? Pita basi kuni kidogo. Victoria. Kitoko na ngai.
Wa? We.
Kweli.
Tafurahi.
Kweli nitakuletea zawadi. Ngoja basi nikusaidie hii nalo unapika.
Ya, nalipika, nimelikata nusu tayari.
Ngoja basi. Nikusaidie kufanya fanya kazi yako kwa ni mgeni lakini nikusaidie saidie.
Karibu.
Hivi Safi una mchumba kweli?
Hapana.
Hauna mchumba?
Sina mchumba.
Kisu chenu kiko wapi? Kingine.
Kisu kingine. Sijajua dada alikuwa anatumia sijui kakiweka wapi.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana nilikuwa nataka kusaidia kukatakata hii hapa.
Fanya hivi. Angalia pale pana mafuta ya kula.
Wapi?
Hapo tuanze kuzikaanga hizi samaki. Tutie ndimu, kitunguu saumu, afu limao kwa umbali na chumvi, afu tuanze kuzikaanga.
Yaani wewe umeumbika lakini yani hapa na kwa yani da.
Lakini
Sasa vitu yake mbona hadi kuchukua mwenyewe? Kina dada bwana. Makochi yote haya. Dadangu.
Keri.
Watu wengine bwana.
Wewe Keri. Unafanya nini huko ndani bwana?
Nakuja.
Hebu fungua mlango bwana.
Subiri.
Wewe Keri.
Nakuja.
Wewe Keri.
Nakuja.
Unafanya nini huko ndani bwana?
Mamcheke na? Hivi wewe ni mzima wewe? Ina maana ulikuwa unasikia kati nagonga hapa muda wote au?
Nilikuwa nimelala.
Umelala, mbona huna sura ya kulala?
Nilikuwa nimelala da Brenda.
Wewe sio mzima wewe. Yaani unajua, yaani unanichanganya sijui. Wewe naona nahisi unatakiwa kurudi kwenu. Muda si mrefu unamwangalia angalia nani hapa?
Yaani wewe tukiongea tu kidogo kurudi kwetu.
We kwa mamako unarudi, maana issue za mjini huziwezi.
Sasa narudije na huko ndio dadangu?
Mambo gani sasa kipumbavu unaonifanyia fanyia hapa?
Haya basi. Umefuata nini?
Sijui yaani mpaka nimesa. Anyway, kuna siku uliniazima perfume yangu naiomba.
Hey, mimi si ndugu yako.
Bana, nipe bana, mimi nataka kutoka unanichelewesha.
Haya.
Shanitibua kwanza. Nipe bana, unanichelewesha. Ah.
Basi nikuulizie hata kwa mara ya mwisho tu leo.
Bwana we, nitakuletea hapa.
Yaani Sofia, yaani mimi mpaka kufikia nakuja kukuomba urafiki, sawa? Yaani sio kwamba watu wengine hawapo, hapana. Lakini ukizingatia kwamba dada yangu mimi na dada yako ni marafiki, sawa? Yaani ndio maana yangu ya mimi kuja mpaka nyumbani kwenu nikaomba kwamba wewe uwe rafiki yangu. Na sina mtu ninayemfahamu hapa zaidi yako wewe na dada yako, sababu mimi ni mgeni, sina muda mrefu tangu nimefika hapa mjini. Sasa mbona unajifikiria, yaani kama unakuwa na roho yako ina sita fulani hivi.
Yaani nakushangaa, yani sijui.
Ngoja nikuulize kitu. Wewe hujawahi kuwa na rafiki?
Rafiki yangu mimi ni dadangu peke yake.
Sio dada yako, yani hujawahi kuwa na rafiki, mtu ambaye sio ndugu yako akawa tu rafiki yako, yani msichana kwa msichana akawa rafiki yako. Haijawahi kutokea kuwa na rafiki?
Wapo.
Sasa kama wapo na mimi nashindaje kuwa rafiki yako?
Yaani si nisemaje, lakini anyway.
Yaani unajua, yani bado unanifanya nakuwa na kigumizi kwa sababu ya sura yako. Yaani kuna kitu kama unafikiria.
Amna, mimi nipo kawaida.
Okay, sawa. Sasa sikia nikwambie kitu Sofia. Mimi naomba uwe rafiki yangu. Sawa? Na urafiki ambao unataka mimi na wewe tuwe ni ule urafiki kwamba mimi nakuwa wazi kwako na wewe unakuwa wazi kwangu.
Aha.
Ndio.
Yaani mimi niwe wazi kwako?
Ndio. Yaani namaanisha kama una shida yoyote labda ya hela, ya kitu fulani, unakuwa unaniambia kwamba Kelly mimi na shida na hiki, Kelly mimi na hivi na hivi, yani vitu kama hivyo. Ndio maana ya kuambia kwamba wewe uwe wazi na mimi niwe wazi. Na mimi labda kama kuna kitu kinanisumbua nakwambia Sophie 1 2 3 kinanisumbua. Sawa? Ndio maana yangu mimi kubwa hasa ya urafiki no maanisha.
Dadangu aliniambia kama ni shida na tatizo nimwambie kila kitu. Na mimi kama nina tatizo nina shida yeye namwambia kila kitu. Sasa leo nianze kukwambia wewe.
Sofia, wewe unajua una matatizo. Sijakataa kwamba Diana yupo. Sawa? Mimi mbona dadangu Brenda yupo. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba huwezi kumwambia Diana na mimi siwezi kumwambia Brenda. Lakini unapokuwa rafiki yangu mimi, sawa, kuna njia ambayo unaweza nikashare na wewe shida yako. Ndio maana yangu mimi. Sio kwamba yani kila kitu lazima umwambie Diana. Kubali basi. Kwani wewe kunikubalia mimi ni rafiki yako kuna shida gani? Eh? Tunakuwa marafiki tu kawaida basi. Sioni kama kuna shida yoyote. Sawa? Kubali basi. Umeanza. Yaani nataka leo nikiondoka hapo umeniambia kabisa kwamba Kelly, mimi nimekubali wewe rafiki yako, niondoke na furaha.
Mbona hapokei? Diana hapokei, simpati. Msichana mbona anihangaisha hivi jamani?
Yaani sasa hivi hata kuita haiti tena. Mbona nihangaisha hivi msichana? Kwa sababu anajua nampenda kiasi hiki.
Kamata chini, kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini. I'm gonna be your baby. Kamata chini, kamati ya chini, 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 kamata chini, kamati ya chini. Kamata, kamata.
Subiri kwanza, kwa sababu wewe huwezi kunichezesha. Mimi sijui hata nacheza nini. Haya, nipe kwanza 10,000 yangu kwa sababu umenitia uzito kucheza. Haya, kulikoni furaha hiyo shoga yangu? Vipi? Vipi? Nini?
Hadi unajua na sweat.
Ya nyumbani imeshakupanda sasa.
Yaani kamata kama
Haya, kulikoni hiyo furaha mdogo? Sijawahi kukuona hivi tangu nimekujua.
Yaani dadangu.
Nini yani hivi? What happened to you leo?
Unajua hapa ni nahisi kama vile yani na hema yani. Sio kwa furaha.
Makubwa. Ay, kulikoni?
Tunasema mabadiliko, sijui mabadiliko nini? Hapa sasa mabadiliko kwanza.
Sasa bibi, haya ndio maisha.
Yaani sitaki kabisa maisha yale ya nyuma, mara tumeamka tumenuniana, tumefariki, sitaki kabisa.
Yani I'm so happy. Yani afadhali umenitambua. Yani unajua nilikuwa napata vurugu kichwa najiuliza yani unajua hivi shemeji yangu alikuwa anatuona kama wenda azimu.
Kweli.
Hivyo kila siku anagombana mtu na dada yake, wamezaliwa tu wawili lakini anagombana kila siku. Sasa ndo maisha kuanza sasa hivi. Kwanza shopping na kuhusu.
Kwa hiyo kijijini siendi.
Unarudi wapi sasa?
Kama naenda kupika.
Kwanza unapika nini?
Ah, your surprise. Surprise. Kama ya chini, kama ya chini, kumwambia naenda kupika. Kwa hiyo
Wewe tena mama mapishi haya basi. Leo tunakula nini kwani?
naenda baadaye. Chochote, subiri, surprise. Shoga juisi, juisi shoga yangu. Surprise hiyo.
Leo kwani imekuwaje? Jamani? Haya maisha. Hata siamini. Sasa haya ndio nilikuwa nataka mimi. Na kijiji hata simrudishi. Haya ndio maisha ya undugu bwana. Kitu gani? Kuishi kama wanyama tunagombana tu kila siku inahusiani. Mwenzangu. Yaani hapa mwenyewe kanifanya hata nimecheka bila kutaka. Yaani
Mbona kama uko sawa?
Wewe ndo Sophie, right?
Ndio.
Sophie, Diana yuko wapi?
Dana. Sielewi kaenda wapi.
Uelewi vipi na mnaishi wawili hapa ndani? Nampigia simu simpati. Mara inaita, mara haipokelewi.
Simu.
Nakuja hapa anapoishi unaniambia ufahamu alipo. Sasa Diana ameenda wapi?
Dana. Mimi sielewi kaenda wapi.
Umeonana naye leo asubuhi?
Asubuhi niliamka. Sijaonana naye.
Mara ya mwisho umeonana naye ni lini?
Usiku sijui. Usiku.
Usiku wa lini? Usiniletee maigizo. Umeonana naye mara ya mwisho lini?
Ni usiku wa jana.
Diana akirudi, mwambie afanye anachofanya, awasiliane na mimi.
Sawa.
Nimesemaje?
Afanye anachofanya, awasiliane na wewe.
Kaondoka.
Kaondoka, kwani kuna nini?
Nataka nione ndio maana nikakufanyia hivi.
Sasa babu, mama anaonekana hayuko sawa.
Unajua nini? Mama yake alikuja hapa, maneno alioniambia mimi mpaka saizi nimekuwa muoga. Kwa hivyo hivyo bora ulivyomwambia kwamba mimi sipo. Akija tena mwambie kwamba sipo. Yaani hivyo akikwambia mwambie sijui. Hivyo vyote utakapomjua, lakini mwambie usimwambie kama mimi nipo.
Sasa.
Mama mkwe kaja nyumbani. Sija alitumwa. Yaani kaja na tashtiti nikamwambia naambia mama shikamo dada na goti.
Wewe sasa.
Bwana hata angeniitikia basi marahaba. Wacha nchambe. Bibi kanchamba yani.
Sasa umeshindwa kumjibu?
Naanzaje?
Ulishindwa kunipigia hata simu?
Yaani maneno. Maneno.
Bibi, ungenipigia simu, ungesikiza mchezo ungekuchezea huo.
Naanzaje sasa?
Unaanzaje vipi sasa na kuchambaje sasa? Hivi sio mwanga huyo?
Bana mimi lana sitaki hivyo.
Yaani tena watu kama hao ungeona umezidiwa shoga yangu, ungechukua maji ya moto.
Mwanangu unaona?
Ah, wewe Robert wewe.
She's my girlfriend. Vipi?
Alafu unalia nini?
Yaani mimi nimekosa nini kwa Mungu?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imeletwa kwenu na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.